Mimi pia nilikuwa nakusubiria wewe, alafu nikwambie karibu katika Mzuka Jackpot. Nafahamu ya kwamba bonge moja la jikampeni linaloendelea hivi sasa la Mzukaplus, wewe kushinda bodaboda na mamilioni ya shilingi. Niko tayari kwa ajili ya kuitoa bodaboda kuja kwako na mamilioni ya shilingi hii leo. Unaitwa nani? Sio muhimu sana kwa sasa, lakini muhimu sana, chukua hii namba 555111. Tuma shilingi 500 kwenda katika hiyo namba ili uweze kuingia katika draw tunayokwenda kuicheza muda si mrefu kutoka sasa. Kumbuka, dakika 5 zijazo pia unaweza ukawa mshindi, lakini haijalishi ikiwa nako pia hata hapa kwenye jackpot utaingia, utakomba aidha mijihela au utaondoka na boda boda. Wewe ufurahii hizi taarifa, uko ndani hivi umetulia zako, umechill na vitu kama hivyo, alafu nakupatia mchongo wa fedha. Jina langu naitwa Musa wa Hussein, la kwako tajiri. Muda si mrefu nitakuja kupiga simu na kujua wewe ni nani na unatokea wapi. Tukalizungushe gurudumu la bahati. Mwanzo tupate namba ya bahati ya wiki hii. Msimu huu umeambatana na changamoto nyingi sana, na kwa kujua hilo, Mzukaplus inalenga kusaidia wewe kujikwamua kiuchumi kwa kipindi hiki kigumu. Ibana, kama mwanafamilia wa Tatu Mzuka unahitaji chombo cha biashara itakayojiendesha, na hivyo kila mwezi tutatoa boda boda 6. Wewe unakosaje hapo? Sikiliza kwa makini, kila Jumatano itatoka bodaboda moja na mamilioni, na kila mwisho wa mwezi zitatoka bodaboda 3 kwa mpigo, na kila dakika 5 laki mpaka shilingi milioni 6 zinatoka. Ebo, bado sijamaliza. Kwa mwezi mzima huu milioni 100 kwa ajili yako. Unaachaje hii kupite? Usiache kujaribu bahati yako kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka, ukishinda Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati ya wiki hii ni namba 975. Namba 975. Kama ulicheza kwa mpangilio wote, hata kama ni 795 au 579, whatever, fahamu ya kwamba simu yangu itakuhusu muda si mrefu, lakini mwanzo tukazungushe gurudumu la bahati. Ilivyo kawaida ni rahisi kuliko kumeza mate. Basi na wa kwanza leo hii mwenye bahati ni mwenye tikiti BZPKFF. Tumtafute kwenye line.
Hello.
Hello.
Eh,
Habari?
salama.
Naongea na nani kutoka wapi?
Rehema kutoka Kilimanjaro.
Rehema kutoka Kilimanjaro. Sasa Rehema Msuya, maelekezo yangu mimi ni rahisi sana na machache mno.
Eh,
Utabaki hapo hapo kwenye line, alafu unaenda kwenda kumtafuta pia mchezaji mwingine ambaye mnakuja kucheza naye kwa pamoja, alafu unakuja kuwapatia maelekezo namna gani unaweza ukashinda fedha taslimu au bodaboda. Na utakachokishinda chochote kama ni pesa au bodaboda, ni sisi Tatu Mzuka ndio tutakaokupa wewe pesa au kukabidhi bodaboda yako. Sawa sawa?
Sawa.
Haya, baki hapo hapo kwenye line na usikate simu.
Sawa.
Tunakwenda tena kulizungusha gurudumu la bahati na kuweza kuijua namba ya bahati. Anayekuja kucheza na Rehema Msuya kutoka Moshi ni nani? Mwenye bahati ni mwenye tikiti GMAPYF. Tumtafute kwenye line. Yes, hello.
Hey.
Habari yako ndugu yangu?
Salama salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani na unatokea wapi?
Unaongea na Doto Salimu kutoka Moshi.
Bwana Doto kutoka Moshi, leo umekuwa ni mwenye bahati kwa maana ya kwamba umeweza kuingia kwenye Mzuka Jackpot ya Tatu Mzuka ya kila Jumatano. Sasa basi nitakuomba ubaki hapo hapo kwenye line, alafu nakwenda kukuunganisha na mchezaji mwingine wa Tatu Mzuka, alafu nitawapatia maelekezo namna gani tunakwenda kuicheza Tatu Mzuka leo hii. Sawa sawa?
Haya haya haya. Oh, nisikate simu.
Thank you. Usikate, baki hapo hapo kwenye line Doto.
Haya.
Haya.
Tatu Mzuka.
Tayari ninao washiriki wangu wawili kwenye simu hivi sasa. Ninaye Rehema tangu mwanzo. Rehema, unanisikia vizuri eh?
Ndio.
Okay. Na Doto, unanisikia vizuri eh?
Hapo nakusikia.
Safi. Sasa maelekezo yangu ni rahisi sana Rehema pamoja na Doto. Hapa mbele kuna ubao ambao una namba na kuna namba 1 na namba 3.
Halo.
Kati ya namba 1 na namba 3 hapa kuna bodaboda mpya au kuna mamilioni ya pesa yako hapa kati ya namba 1 au namba 3. Kwa hiyo nitakapotoa nafasi ya kushiriki kwa mara ya kwanza kwako wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kuwapatia fursa hawa wachezaji wetu wawili wao kuweza kuchagua namba. Lakini nitaanza na mchezaji wangu wa kwanza ambaye ni Bi Rehema. Rehema. Rehema,
Nakusikia.
Halo, halo, halo.
kati ya namba 1 na namba 3 unachagua namba gani ya bahati?
Eh?
Kwa sababu wewe ni wa kwanza, naanza na wewe.
Ndio.
Rehema,
Nakusikia namba 3.
namba 3 eh? Asante. Rehema yeye amechagua namba 3, nitakuja kukwambia namba 3 Rehema umepata nini. Doto,
Naam.
maana yake moja kwa moja wewe namba yako ya bahati ni namba 1 kwa sababu ndio namba ambayo imesalia, sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya. Sasa naanza na wewe Rehema kukwambia kwamba katika namba 3 uliochagua Rehema leo hii, Rehema nikupe hongera sana, umeweza kushinda bodaboda mpya.
Sawa.
Rehema, hongera sana Rehema.
Asante.
Ulishawahi kumiliki chombo chochote cha moto ukiondoa vya jikoni lakini?
Hapana.
Hapana. Leo hii umeweza kushinda bodaboda mpya kwa shilingi 500 tu kutoka Tatu Mzuka. Doto,
Naam, naam, naam.
wewe ndugu yangu, katika hii namba 1 ambayo umeichagua Doto, umeweza kushinda shilingi milioni 2.
Ndio.
Hongera, hongera sana Doto.
Halo. Halo.
Na kupata nasema Doto, namba 1 ulioichagua umeweza kushinda milioni 2.
Ndio. Asante, asante, asante.
Unajishughulisha na nini Doto?
Eh?
Unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi.
Fundi wa?
Fundi wa magari.
Safi sana. Basi bwana Doto, shilingi milioni 2 tunaweza tukaiongezea kwenye kupata spana na baadhi ya spare pale gereji ili wateja wetu wasipate taabu bwana. Hongera sana ndugu yangu.
Haya, asante sana.
Haya, Rehema, na wewe unafanya shughuli gani?
Kwenye biashara tu.
Gani hiyo?
Ya?
Biashara gani?
Mdogo mdogo tu vitu vya sokoni.
Hii bodaboda ulioshinda leo hii utaifanyia shughuli gani? Hello? Naona kidogo mawasiliano na kuwa hayako mazuri na wasikilizaji wangu na wachezaji wangu vile vile wa kwenye Tatu Mzuka, lakini kila mmoja ameweza kushinda zawadi yake milioni 2 pamoja na boda boda. Bi Rehema ameondoka na boda boda, wakati ndugu yangu Doto ameweza kuondoka na shilingi milioni 2 taslim. Sikilizeni kabla sijawaaga, basi tukaangalie stori za kunoga zaidi katika wiki hii zilikuwa ni nini, nadhani za ushindi.
Tatu Mzuka.
Naitwa Thomas Michael kwa majina, nimetokea Vingunguti. Nimeshinda Tatu Mzuka kiasi cha shilingi milioni 2. Cheza nikakata tamaa, nikacheza tena katika tena mwaka miezi kama mitatu nikacheza nikapata, nikapigiwa simu siku ya Jumatano. Sikukata tamaa kwa sababu niliona ninavyopata, nilicheza 500 napata 100,000, 200,000 niko napata. Sasa ikanishawishi bora niendelee kucheza na siku nitashinda. Mimi mwenyewe tu unaona wenzangu wanavyocheza wanapata, kwa nini wanapata? Cheza kadri wanavyocheza nikajishindia hiyo. Sikukata tamaa. Bali wenzangu, mafundi wenzangu pia walikuwa walicheza sana, maengineer wenzangu. Na walikata tamaa na ruhusu pia waende na waendelee kucheza. Mchezo ni ukweli. Pesa hizi nitazitumia kwenye matumizi ya kwangu mwenyewe binafsi. Nitanunua kiwanja mwaka kwanza moja. Alafu nitajiendelezea na shughuli zingine yani binafsi yangu.
Ukishinda Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Hivyo ndivyo ilivyo katika stori za kunoga zinazohusisha ushindi. Lakini sikiliza nikwambie, sikuachi hivi hivi. Leo na watu 17 katika bonus ya leo, napo pia kila mmoja anaondoka na jiwe. Kwa watoto wajua sema jiwe 100,000 kutoka katika kapu mama la Mzuka Jackpot. Sikiliza, wiki ijayo pia bodaboda na mamilioni ya pesa anakwenda kutoka. Wewe unakwamia wapi? Chezesha namba zako 3 za bahati. Ukiwa hapo hapo home umetulia namna hiyo. Hapo hapo. Namba ngapi? 3 za bahati. Zitume katika namba ya 555111.
Alafu kumbukumbu namba ndipo utakapoandika namba zako ngapi hizo? Tatu za bahati. Dau ni kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Unaicheza Tatu Mzuka. Matokeo chanya yatapatikana baada ya dakika 5 zao ya kucheza, ukasubiria ushindi. Lakini patamu zaidi utakuwa umeingia kwenye jackpot ya Jumatano ijayo. Musa Hussein ndio jina langu. La kwako unaitwa nani? Sijui. Na kuacha na majina ya washindi hivi sasa ambao wao wameshinda bonus ya shilingi 100,000 kila mmoja. Uwe na usiku mnono.
Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.